Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Ayuha al-mushahidun al-kiram, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nina maneno mawili ya kuhusiana. Jambo la mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amanatu izza, al-amanatu tajribu rizqa. Ametuhimiza tuwe waaminifu kwa sababu kuaminiwa ni heshima na kuaminiwa kunavuta riziki. Ukiwa mwaminifu utapendwa na wengi ili wapate kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo jambo la mwanzo, tujitahidi kujipamba na sifa ya uaminifu. Uaminifu ni cheo kikubwa sana. Unapotumwa na tajiri yako na bosi wako, basi zikibakia chenchi hakikisha unamrejeshea, pengine anakujaribu. Unaweza ukampelekea mtu mabilioni ukafikisha salama salimini, lakini pamoja na yote hayo ukapoteza shilingi 2-3, akaondosha thamani yako kabisa. Wale wenye kuendesha magari ya mabosi mara nyingine kaacha chenchi 200 300 au kasahau pesa, ukimpelekea basi huwa anakupenda kwa sababu wewe ni mwaminifu. Lakini pia mwanamke, ukifua nguo za mume wako ndani yake ukakutana na pesa, hata kama ushaifua ishaharibika, muoneshe mume wako kuwa mwaminifu. Al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa. Tujitahidi kuwa na sifa ya uaminifu. Lakini jambo la pili, Uislamu pia umekataza mambo ya khiana, mambo ya ujanja pamoja na wizi. Wal khianatu tajribu al-faqra, kwa sababu kuwa na ukhianifu kunasababisha kuleta maisha ya kimaskini na ya kifukara. Sababu unapokuwa si mwaminifu wewe, watu watakutoa kazini kwa wizi wako, na mwisho CV yako itasoma wewe ni mtu wa khiana, utakosa kazi, mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo Uislamu umehimiza watu kuwa waaminifu na Uislamu umekataza kuwa watu wawe na khiana. Lakini jambo la pili pia Uislamu umehimiza anzimil haqqa, ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin was-sadiqina was-sadiqat. Uislamu pia umehimiza watu kujipamba na sifa ya ukweli. Alhaqu ya'lu, na ukweli uko juu, wala yu'la alayhi, wala hakuna juu ya ukweli. Mtu akiwa na sifa ya ukweli na uaminifu, akaitwa mkweli muaminiwa, watu wengi watampenda kwa sababu ya ukweli aliokuwa nao. Kwa hiyo Uislamu unataka tupate maisha mazuri. Ukiona mtoto wako ni msema kweli unampenda, na watu wanapenda watu ambao wanapenda kusema kweli, na ukweli unawaridhisha watu, bali hauwaridhishi watu tu, hauridhishi jamii tu uliokuwemo, bali unamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu anasema waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina. Miongoni mwa watu walioneemeshwa ni wale walioneemeshwa kwa ukweli. Watu wa kweli watakuwa pamoja na mitume na watu wengine wema. Wa hasuna ulaika rafika, mwisho mwisho aya inasema hivyo. Kwa hiyo ukweli ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ukiwa mkweli utapendwa na wengi sana. Uislamu umehimiza kuwa mkweli. Lakini papo hapo pacha wake Uislamu umeharamisha uongo wa qaulu zuri wal amalu bih. Kusema uongo kumekatazwa, kusema uongo kumeharamishwa. Mtu muongo si mtu mzuri, ila msema kweli. Na hili jambo kwa kweli tunapitiwa Hata watu wa dini tunajitahidi pia tunaepuka sifa ya ukweli. Tunazungumza uongo kwenye simu, tunazungumza uongo kwa mabosi wetu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna sidqa yunji wal kadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa, uongo unaangamiza. Basi hata tuimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tukiwa waongo tutaharibikiwa mambo yetu. Na mtizame Ka'b bin Malik, alitengenekewa maisha ya dunia na akhera kwa sababu alikuwa mkweli, lakini watu walimshauri baada ya kukhilifu moja kati ya vita ambavyo ilikuwa ni Ghazwa Tabuk, ajitetee nafsi yake kwa uongo, lakini alisema ukweli na ukweli ulimuokoa, ukweli ulimweka kuwa huru, na baadaye akazidi kuwa kipenzi cha Mtume, japo mwanzo aliona kama anaharibikiwa. Tujitahidini sana kuwa wa kweli na tuepuke sifa hii ya kuwa waongo. Hii yote ni matunda ambayo yanapatikana katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an na hadithi za mtume wetu mpenzi sallallahu alaihi wasallama. Wanatutakia instruction njema, wanatupa hidayati au irshadati, miongozo ya kuishi katika dunia. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia baba yetu wa Adam, ihbitu minha jami'an, ondokeni nyote hapa, fa imma ya'tiyannakum minni huda, shukeni hapa, ama mimi nitakuleteni uongofu, nitakuleteni sheria. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hiyo huda ni mambo mazuri, ni uongofu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja nao uongofu. Anasema innama bu'ithu rahma, innama bu'ithu rahmatu muhda, innama bu'ithu rahma muhdatun, mimi nimetumilizwa ni rehma kwenu ya hidaya, ya uongofu, bure bure kabisa. Kwa hiyo Mtume pia alikuwa akiwaongoa watu wakapata maisha yaliokuwa ya sahali. Lakini pia Uislamu umekataza akli haram, kula mambo ya haram, kuvaa vya haramu, bali umetutaka tutumie vitu vya halali. Kwa hiyo Uislamu hapa unatuonya wizi, Uislamu hapa ukatuonya kupora, kunyang'anya, Uislamu hapa ukatuonya rushwa, Uislamu hapa ukatuonya ghishi, man ghasha falaysa minna, bali Uislamu unataka twende sawa. Kwa hiyo pia mtu akikosea sheria usimwambie nipe kidogo kidogo ili twende sawa, ni makosa. Usipokee rushwa, usitoe hongo. Uislamu hautaki pia vitu kama hivi, vimekemewa mapema kabisa. Kwa hiyo Muislamu wa kweli hatoi rushwa, hata kama anaona mbele yake ipo hukumu mzito, hatoi rushwa, bali humwachia Mwenyezi Mungu na humtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusitoe rushwa. Rushwa ni makosa, rushwa haipendezi. Usifanye ghishi Muislamu. Naam. Kwa hiyo Uislamu umekataza kula haramu na kutoa haramu pia vile vile Uislamu umeonya. Lakini pia Uislamu umekataza sifa ya kiburi na ukahimiza atawadhu. Uislamu unamkataza mtu kujinyanyua juu. Wala tamshi fil ardi marha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Huwezi ukapita majabali kwa urefu, kwa ukubwa uliokuwa nao, wala huwezi kuitumbua ardhi kwa vishindo vyako. Kwa hiyo waibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu akitembea katika ardhi hutembea kwa upole, bila malingo, bila makeke. Naam, hutembea kama watu wa kawaida. Kwa hiyo Uislamu umekataza mtu kujinyanyua, bali Uislamu umehimiza atawadhu, man tawadhaa rafahu Allah. Waislamu wanasema watu wajishushe, atakayejishusha mbele ya watu, mbele ya wenziwe, Mwenyezi Mungu atamtafutia jambo ambalo litampandisha. Yeye atajiona mbele za watu hajui kitu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa sharafa, na hili ni bora zaidi. Naam. Kwa hiyo pia Uislamu katika kukataza kwake mambo ya kujinyanyua, lakini mambo ya kujionesha, haya yote ni sifa na bali ni ushirikina, kwa sababu Allah asema alladhina hum yuraun, Ni wale ambao wakifanya mambo hufanya kujionyesha, na hii ni ashirkul khafiya au na ashirku al-asghar, ni shirki ndogo iliyojificha ficha hii, mambo ya kufanya vitu ili watu waseme, ili watu waone, hii kidogo haijakaa sawa. Kwa hiyo Uislamu umekataa kiburi, Uislamu umehimiza kujishusha. Atakayeondosha kiburi Mwenyezi Mungu atampenda, atakayekuwa na kiburi Mwenyezi Mungu atamtupa motoni, atamwadhibu tu. Na kiburi si ungwana, kwa sababu siku moja kitakufedhehesha. Usiwe mwenye kujiona. Ukiwa una gari, basi ukimwona mtembea kwa miguu mpe salamu, ikiwezekana mpe na lifti, itapendeza sana. Lakini pia ukiwa unaona watu wamekaa, wewe umesimama, wape salamu. Ukiona watu wengi, nyewe wachache, wapeni salamu, inapendeza. Ukimwona mkubwa mpe salamu. Usiwadharau watu kwa sababu ya kipato ulichokuwa nacho, kwa sababu ya elimu uliokuwa nayo, kwa sababu ya afya uliokuwa nayo, au kwa sababu ya nasaba uliokuwa nao, au kwa sababu ya uzuri uliokuwa nao, ukamwona mwingine kama si binadamu au ametoka katika kabila bovu. Huu si ungwana, bali kizuri kinakuwa kizuri kwa mambo yote. Kama wewe ni very handsome, ni handsome boy, ni mzuri, basi bila shaka utakuwa mzuri wa tabia na watu wote utaona ni kama wewe. Na hata kama wewe ni cute, ni mwanamke, ni beautiful, ni mzuri sana, ni mrembo, ni ajmal mraa, basi ukiwa katika jamilat, katika wanawake wazuri, utakuwa mzuri katika mambo yote. Bimaana kwa uzuri wako unaona watu wote ni sawa tu kama wewe, ile sifa yako itazidi kuongezeka. Watu wanapenda kusema binti mrembo na haringi. So watu wamezoea mabinti warembo, wakishajua ni warembo ndo wanaringa. Wasiringe, kuwa mtu wa kawaida, Mwenyezi Mungu atakubarikia inshallah kheri. Kwa Uislamu umekataza kiburi, lakini umeamrisha watu kujishusha. Mwenyezi Mungu atujalie tujipambe na sifa hiyo. Lakini pia Uislamu umekataza tabia nyingi. Miongoni mwa tabia, Uislamu umekataza kufumbia macho maovu, bali umeamrisha kuyakemea maovu. Uislamu umeamrisha kuelezea kheri, kuelezea mazuri na kukemea mabaya. Uislamu umeamrisha. Lakini pia Uislamu umeamrisha kuacha ugomvi na kutaka suluhu. Uislamu umeamrisha, Allah asema waslihu dhata baina akhwaikum au bainakum. Aya nyingi zimekuja za kuhusiana na as-sulhu khair, almusamaha alkarim, watu kusuluhishana mambo ya suluhu. Kwa Uislamu unakataza ugomvi, tabu tabu, bali Uislamu unataka watu wasuluhishwe. Lakini pia Uislamu umeifagilia amani. Uislamu unapenda amani na Uislamu umekemea vita. Mtume SAW sallam anasema wala tatamanna liqaa al-adu, msitamani vita, msitamani kukutana na maadui zenu, msitamani kukutana na watata wenu. Fa in kana la budda au la mahala, ikiwa hakuna jinsi tutakutana na adui, fasalullahu al-afia, basi pia msisahau kumwomba Mwenyezi Mungu usalama pamoja na afya, kwa sababu vita si vizuri. Kwa hiyo Uislamu pia umekemea machafuko. Uislamu unataka amani, na pale ambapo pana amani Uislamu ulikuwa ukiutaja, la uqsimu bihadha albalad wa anta hilum bihadha albalad. Aya nyingi, baladul amin, umeitwa mji wa Maka ni baladul amin, mji wenye amani, na si aya moja tu, wa idh ja'alna albaita mathabatan linnasi wa amna. Huu mji wa Maka umeitwa wa amani kwa sababu haukuruhusiwa pia vita ndani yake. Lakini Nabii Allah Saleh, kwa sababu naye ni Muislamu, aliwaambia watu wake, atatrukuna hahuna aminina, hii amani mtakatuiache ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo Uislamu pia umefagilia amani. Na kwa nini usifagilie amani? Kwa sababu ukisema al-Islam maana yake amani, amani, amani. Kwa hiyo hata logo ya Uislamu, kwa sababu mtu ukiwa na YouTube studio mfano mathalan, una online yako iko na logo, iko na jina, mfano kama hii Othman Michael Online TV. Sasa logo ya Uislamu yenyewe maana yake Islam, amani, amani. Kwa hiyo Uislamu logo yake yenyewe inapenda amani. Uislamu haupendi vita. Uislamu unahitaji amani, ni vitu ambavyo ni muhimu mno.
Taban, lakini sambamba na hivyo pia Uislamu umekataza sawali, Uislamu umekataza kuombaomba, Uislamu umehimiza kuqinai lisaili wal mahrum. Uislamu hautaki kuomba omba uwe mtu. Uislamu sema yadul ulya khairum min yadi sufla, ule mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko unaopokea. Bali Uislamu umesema mtu akiombaomba atafufuliwa siku ya Kiyama hana nyama ya uso, kwamba jambo la kuomba ni haramu, iwe dharura. Uislamu umehimiza kutoa, na ili utoe lazima ufanye kazi. Kwa hiyo pia kuombaomba ni makosa. Uislamu haupendi vitu kama hivi, zile tabia za ajabu ajabu, na heshima ya muumini ni kukinai vya watu. Bali Mtume asema alaikum bilqanaa fa innal qana'atu malun la yanfadu, jilazimisheni mtosheke. Hakika kutosheka ni utajiri usiokwisha. Ya lal asaf, leo watu wanaonasibishwa na dini ndio huomba kila uchao, kila kuchao, na huomba litokee tukio ili waombe. Huomba mara nyingine mtu afe hasa ili waombe michango. Ili ni makosa makubwa. Kutatokea lipi? Kuomba tu, kuomba. Hii ni tabia hii. Hii tabia ya Uislamu iko mbali. Alislam baidan anhu, Uislamu uko mbali na tabia za kuombaomba. Haikuthubutu Mtume akawaombaomba, haijathubutu kabisa. Bali Mtume pamoja, si kwamba alikuwa tajiri wa kupindukia, yeye ndo alikuwa akiombwa na akiwa anatoa. Kwa hiyo pia Uislamu umekataza kuomba, bali Uislamu umehimiza kutoa. Lakini pia Uislamu umekataa kubweteka, mtu kubweteka, bali umehimiza mtu kufanya kazi. Inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Uislamu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anazidiwa na furaha, hufurahi Mwenyezi Mungu akimwona mtu hupata shida katika kutafuta chumo cha lake la halali. Kwa hiyo Uislamu hapa, ile kulala tu msikitini bila kufanya kazi, Uislamu hauko pamoja na jambo hilo, bali watu waingie maofisini wa apply kazi, waombe kazi, bali watu wafungue magenge, wauze machungwa, waingie katika vilimo, wafanye harakati, kila mmoja kwa njia yake ili apate kutoka katika maisha yake. Aliosoma afanye kazi za ofisini na asipate kazi akazibeza, akasema hizi kazi za kiserikali serikali hazijakaa kidini kidini. Hapana, huko kufanya kazi ni dini yenyewe, usiwache, usiwache, kwa sababu sisi bado tunaishi na sisi bado ni viumbe, tunahitaji to be alive, kula tupate uhai na afya. So ili upate afya na uhai lazima ule, na ukila wewe si malaika ti kwamba vitashuka kutoka mbinguni, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo fanya kazi, omba kazi, na hakuna kazi mbaya. Kazi mbaya ukiwa unayo, lakini hakuna kazi mbaya. Na pia kazi yako usiiwache mpaka upate kazi nyingine. Madam kazi yako ndani yake haina uharamu ndani yake, fanya kazi, itakusaidia, itakustiri, utapata pesa, utatoa sadaka, utapata pesa, utailisha familia yako. Ili nalo ni jambo kubwa na ni ibada vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin. So nisisitize tu almuslimuna, Uislamu kubweteka. Uislamu umepiga vita uvivu, umehimiza juhudi, mtu awe na juhudi. Uislamu hautaki kitu kidogo kidogo. Hata katika masomo usichukue kile kitu kidogo kidogo, soma mpaka umalize mpaka mwisho. Uislamu haupendi mtu goigoi, mtu mvivu mvivu. Uislamu unamtaka mtu alokuwa smart, alokuwa muhimu. Lakini pia Uislamu umekataza mtu kuwa dhaifu, bali Uislamu umehimiza mtu kuwa kakamavu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if, min almu'mini adh-dha'if. Muumini mkakamavu na mwenye nguvu, ana nguvu na mkakamavu ni mbora la kwanza, lakini pia anapendwa na Mungu, anapendwa na Allah kuliko muumini mnyonge. Kwa hiyo pia ukiwa mnyonge mnyonge, hovyo hovyo tu, afya yako umeiachia imezorota, basi huna mapenzi ya kutosha kwa Allah, kama yule mtu ambaye ana nguvu alafu pia vile vile ni mkakamavu. Na haya yanawezekana unapojali afya yako utakuwa mkakamavu. Uislamu haumpendi mtu lezi lezi, Mtu utafikiri ni mtoto wa kike, na hata huyo mtoto wa kike hatakiwi kuwa lezi lezi kiasi hicho. Mwanamke ndiyo ni mlegevu, lakini ni mlegevu kwa mumewe. Atembee kwa ukakamavu, aongee kwa ukakamavu. Mwanamke isiwe mida mweti ule ujinajike wake, hata kijindoo cha mshinda kunyanyua. Pia itakiwa wanawake, kuna wanawake baadhi wanalima na wanalima kweli, kuna baadhi ya wanawake wanachota maji, kuna huduma ndogo ndogo za mumeo pia ukiwa lezilezi utakuwa huziwezi. Lazima uwe mkakamavu. Mtu lezilezi anachosha, hata ukimpa kitu ukimwambia simama hapa na kuja tena kisha kaa chini. Hili ni jambo la kushangaza sana hili. Nitoe mfano katika in my life au in our life, ndani ya maisha yetu limetokea jambo, tumeenda pahala, lakini sehemu hiyo nikawa nimebeba maustadhi wawili na maustadhati wawili. Kaambia twendeni dukani, tunaenda kununua kitu, ni katika vijana wangu, lakini ni hao lezilezi mfano wake. Tumefika pahala katika ofisi ambayo kuna kioo na sehemu ya kioo hiyo kuna business ambazo itakiwa zionwe na wapita njia. Sehemu si ya kukaa, dakika 5 ni nyingi mimi kushuka ndani ya gari, kushuka washakaa ile sehemu. Basi wale waliokuwa ndani ya biashara yao wanawashangaa, watu gani hawa? Wakiangalia zile majumba na makanzu wakaogopa kusema chochote, lakini walishangaa hawa hawajajua pa kukaa, basi wanakuja kukaa. Ni ule uleziwezi. Nikawasema kidogo, nikamwambia mnakuwa goigoi, inakuwa too much, wavivu kiasi hichi, why? Kwa nini mnakaa hapa, hamuoni hata aibu? Pengine wale si Waislamu wanakushangaeni, mmekuwa kama wazimu. Kitu gani kinakukalisheni hapa? Simameni dakika 5 tu mmeshindwa. Na hata kama umeshindwa basi tafakar kwanza, hapa panafaa kukaa? Unapokaa jiulize, mimi kukaa hapa ni sawa na ninapaswa kukaa hapa? Kwa hiyo Uislamu pia, mtu lezi lezi, mvivu, ajizi, hauko pamoja na Uislamu. Dhaifu dhaifu, hauko pamoja na Uislamu. Kwa hiyo pia mtu kakamavu, fanya gym, fanya mazoezi, hivi mpira kidogo, ruka ruka kamba kidogo, uwe kakamavu. Na pia kuna mazoezi ya wanawake, pia mazoezi kwa mwanamke yanampa afya, umo umo ndani ya nyumba yake, afanye mazoezi, afanye anyanyuke, akae chini, atembee tembee kidogo. Uislamu unapenda mtu alokuwa mkakamavu. Wazee wafanye mazoezi, vijana wafanye mazoezi, watoto wapate mazoezi, wake wafanye mazoezi, waume wafanye mazoezi, gym zifanyike. Uislamu unampenda mtu mkakamavu na mwenye nguvu zake. Taban pia Uislamu umeamrisha mambo kama hayo hayo. Lakini si hayo tu, pia Uislamu umehimiza upendo. Uislamu umehimiza watu kupendana na Uislamu umekataza watu kuchukiana. Kwa hiyo Uislamu unampenda mtu mumbasit, mtu mubtasim, mtu mwenye kukunjuka na wenzi wake uso, mtu mwenye kutabasamu muda wote, mtu mwenye kuwa na mzaha na utani bora na wenzi wake. Uislamu huwa unawapenda watu wa sampuli hii, bali Uislamu haumpendi mtu mtata. Uislamu haumpendi mtu mgomvi. Uislamu haumpendi mtu mwenye nongwa. Uislamu haumpendi mtu mwenye mafundo, mtu mwenye chuki chuki chuki, mwisho utakuwa mchawi. Uislamu pia haupendi tabia kama hizi. Lakini pia Uislamu unahimiza kuacha kwa hai. Uislamu unahimiza kuhuisha. Uislamu unasema atakayehuisha mtu mmoja kana kwamba amehuisha watu dunia nzima. Kwa hiyo Uislamu unaamrisha sababu za uhai zitekelezwe, vyanzo vyote vya kupoteza uhai tuviepuke, na Uislamu unakataza kuua. Uislamu unaamrisha kuhuisha, unakataza kuua. So kutoa mimba Uislamu unakataza. Uislamu unakataza kutumia mihadarati ambayo itaathiri afya. Uislamu unakataza mtu akiwa mgonjwa akaacha kujishughulikia, bali Uislamu unahimiza tadau ya ibadallah, fanyianeni tiba, tibiwa, tibika, fanya tiba, fanya check up ya afya yako. Usiseme madaktari waliniambia kama nina vidonda vya tumbo nahisi labda itakuwa kweli. La, cheki, Fanya check up ya afya yako, usiishi ishi hivi hivi tu. Sigareti itaharibu afya yako, basi wacha. Uzinzi, ngono, zembe haikufai, basi wacha. Basi ukila nawa mikono, basi nawa mikono. Uislamu unahimiza kuhuisha watu wabakie kuwa na uhai mzuri, bali Uislamu unakataza watu kufishana fishana. Kwa hiyo pia sababu za vifo Uislamu unakataza, sababu za uhai Uislamu unaridhia. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, lima yuhyikum. Uislamu unaamrisha mambo ya uhai uliokuwa mzuri. Lakini mambo ni mengi pia. Uislamu unakataza mtu kunuka nuka harufu mbaya, kunuka jasho, kunuka kwapa, kunuka mdomo, bali Uislamu unahimiza kunukia. Miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akivipenda ilikuwa ni usafi. Kwa hiyo Uislamu unakataza uchafu, Uislamu unahimiza usafi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, Uislamu ni smati, Uislamu ni mtakatifu. So fatanadhafu, jisafisheni mno. Fatanadhafu, jitakasheni, jisafisheni. Fa innahu, hakika hali na shani au hakika yake, la yadkhulul jannata illa nadhifun, hatoingia peponi isipokuwa mtu msafi. Bunya lislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Bali mtu asokuwa msafi chafukoga atakwambia haujakusudiwa usafi wa maungo, huu ni usafi wa moyo. Pamoja na hayo pia usafi wa moyo una hadithi zake ziko, inna Allaha la yanzuru ila qulubikum wa ajsamikum. Lakini hapa tunakusudia usafi wa mwili. Kama si hapa, je, wapi tufuate usafi wa mwili? Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia na anapenda watu wasafi. Kwa hiyo jisafisheni vile mnavyoweza. Uislamu unahimiza watu kunukia perfume, mafuta mazuri, lakini Uislamu unakataza mtu kunuka harufu mbaya. So Uislamu umeamrisha kupiga mswaki. Uislamu pia umekataza kufuga nywele mbaya ambazo hazifai kuwekwa mwilini na kujiweka kiuchafu. Lakini Uislamu umehimiza kuvaa mavazi masafi. Lakini pia sambamba na hayo yote, pia Uislamu umehimiza tuoe na tuolewe, na Uislamu umekataza kuacha na kuachwa. Uislamu umehimiza tuoe na tuolewe, Uislamu umekataza kuacha na kuachwa. Haya yote ni katika awamiri za Uislamu. Lakini pia Uislamu umehimiza kusaidiana na umekataza kutokusaidiana, kupeana tabu. Uislamu umehimiza kupigana kampani, tusaidiane katika mambo ya kheri katika maisha, ila tusipeane dhiki, tusipeane tabu. Kuwa sababu ya msaada na wenzio. Alokuwa anahitaji ajira, una uwezo mpe, huna uwezo mwelekeze sehemu ya ajira, tafutia watu sehemu za kusoma. Uislamu umehimiza almusaada. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yupo kusimama kumsaidia mtu au mja, ikiwa yule mja fi auni akhihi, atamsaidia mwenziwe. Kwa hiyo pia vile vile Uislamu unahimiza kusaidia watu. Saidia viumbe wa Mungu bila kujali walikufanyia nini, wewe kuwa sehemu ya msaada. Na misaada ni mingi. Unapita barabarani, kuna pahala watu wanaruka, basi wewe weka mawe au weka ubao watu wakanyage. Mwenyezi Mungu atakusaidia mengi tu. Uislamu ndio unataka vitu kama hivi. Umeona pahala watu wanapumzika, hapana viti, weka hata magogo watu wakae. Kuwa sehemu ya msaada, usione vitu mi hainihusu, bali Uislamu unahitaji. Unapita pahala watu wanajikwaa, kuna jiwe, kuna kisiki, king'oe, usiseme njia hainihusu, itakuja kutengeneza serikali mwenyewe. Kama unaweza ingia kazini, kwa sababu tumitu ladha ani tariki alayhi sadaka, kuondosha udhia njiani ni sadaka na ni sehemu ya msaada. Kwa hiyo Uislamu unahusia kusaidia watu, na ili kutoa msaada, kwa sababu ni amri ya Uislamu kusaidiana, usisubiri wewe mpaka utakwe msaada. Ukimwona mtu anafaa kusaidiwa, basi Allah msaidie. Wataawanu ala albirri wattaqwa, Saidianeni katika wema pamoja na ucha Mungu, lakini msisaidiane katika mambo ya uadui na madhambi. Usisaidie katika kuhonga, usisaidie katika kula dhulma, usisaidie katika rushwa, usisaidie katika mambo maovu. Uislamu unahitaji usaidie, lakini misaada ni mingi sana. Saidia katika njia za kheri, usisaidie katika njia za magendo, lakini pia usiwe sababu ya tabu. Anayekusaidia usimng'ate mgongoni. Lakini pia Uislamu umehimiza kushukuru na umekataza kukufuru. Uislamu umehimiza kubariki, umekataza kulaani. Uislamu umekataza lugha chafu, umeamrisha lugha nzuri. Kwa hiyo pia vile vile kushukuru, akikutendea mtu jema mshukuru kweli kweli, utafikiri unakaribia kumsujudia. Uwe na tabia ya shukurani. Shukran, asante, hongera, thank you, thanks a lot my friend. Shukuru kwa lugha unayoiweza, alimradi ile lugha ya shukurani mtu aihisi, kwa sababu huwezi kumfungulia moyo wako. Lakini mtu akikupa japo kitu kidogo, mshukuru sana na pokea kwa nidhamu. Uwe mke uwe mume, usione tu mtu kakupa 2000 ala poa basi tutaonana. Hapana, usiseme jamaa yangu. Kuwa na tabia ya kumshukuru, kwa sababu Uislamu umeamrisha jambo hili. Ukimshukuru mtu naye anapenda kwamba wewe una shukurani, siku nyingine atatamani ya kuongezee. Kwa hiyo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tushukuru, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tushukuru. Mwenyezi Mungu kasema mpaka wazazi wako washukuru, pamoja na yeye anasema nishukuru li wali walidaika wa ilayya almasir, unashukuru mimi, usisahau na wazazi. Sasa haiishii kwa wazazi, mshukuru mwalimu, mshukuru tajiri. Sio tajiri yako kila siku laana na lawama. Leo ndo kanipa 5,000 tu, ndo kanipa nini siku nzima hii, ndo mshukuru. Kuna baadhi ya watu hawana shukurani, kwa sababu mpaka amekusogeza akakupa hiyo 5,000, mshukuru kwayo, kwa sababu kishakupa usingeiokota. Na ukiona haina maslahi na wewe usifanye tena kwake, tafuta njia nyingine, kwa sababu kuna watu ndo yale niliyosema, kazi mbaya ukiwa unayo. Kwa hiyo man la yashkur qalilan la yashkur kathira, siku zote asokuwa na shukurani na kitu kichache kidogo, wallahi huyo ni tabia yake, hata kingi hashukuru. Haya maneno yote haya tushawekea wazi. Tena man la yashkuru nas la yashkuru Allah, ukimwona mtu hashukuru watu, hata Mungu hamshukuru, usipate tabu. Kwa hiyo usipate tabu ukimwona mtu hana shukurani na kitu kidogo, hata ukimpa kitu kikubwa ni bora tu, ni bure tu. Kwa hiyo usiposhukuru utafunga riziki, utamvunja mtu moyo wake. Shukuru, si kwamba tu la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hayo ni mambo ya watu wakubwa. Kina Saina Ali hawana haja na shukurani, lakini watu wadogo tuwapenda kushukuriwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda kushukuriwa. Hiyo si hoja unasubiri ushukuriwe, lazima mtu urudishe shukurani. Asante, asante. Hata kama ulikopa, shukuru. Sisi zamani huwa mtu unapanga katika nyumba ya mtu na mwenyewe kaona umeshindwa kodi, unaondoka pale kakuondosha, lakini bado unamshukuru kwamba asante na kushukuru kwa siku zote tumekaa vizuri, asante. Haya bwana, unamshukuru kwa sababu hata hizo siku mbili tu umeweka ubavu kwake, mshukuru kwalo. Usiwe nakir maarufu, isiwe ovu moja lishafuta mazuri yote yale. Tena mtu husema huyu mzee hajui, nikiondoka na najisaidia humu humu ndani. Wewe ni mtu wa kukufuru wewe. Uislamu umehimiza kushukuru, bali Uislamu umekataza kukufuru. Haya yote haya Uislamu umeyafanya. Lakini pia Uislamu umetuhimiza kujenga nyumba. Uislamu umetuhimiza kutafuta mali. Uislamu umetuhimiza tujiwekee na akiba pia vile vile. Uislamu umehimiza tutengeneze na familia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema min saadatil mu'min, katika furaha ya mu'min, baitun wasi'a au baitun saliha. Uislamu umehimiza mtu kuwa na nyumba kubwa na nyumba nzuri na nyumba yenye wasa. Kwa hiyo nyumba yako iwe na dining, iwe na kitchen, iwe na sitting room, iwe na bedding room pa kulala hivi. Uislamu umehimiza pia mtu kuwa na maisha mazuri, si maisha mabaya, pamoja na kula vizuri. Kwa hiyo baitun saliha. Lakini Uislamu pia umehimiza mtu kuwa na kipando, ni sunna, wa markaban saliha, mtu awe na kipando. Lakini pia Uislamu umehimiza mtu kutafuta mke mzuri ili kutengeneza familia nzuri.
Lakini pia Uislamu umekataza mtu kuwa na nyumba ya dhiki na kipando cha dhiki na kuwa na familia mbaya. Haya yote ni mambo yanahitaji harakati na yanawezekana biidhnillah, na yasingewezekana yasingetajwa. Kwa hiyo Uislamu unatoa fursa ya mtu kuhangaika kutafuta mali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye ndo ambaye ameifanya hii ardhi kwetu sisi ni nyonge, basi hangaikeni juu ya hii ardhi na kuleni kutokamana na riziki zake, na juu yake mtakuja kukusanywa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So Uislamu unahimiza pia mtu kutafuta juhudi ya mali ili asiwe fakiri. Naam, na vivyo hivyo kwa sababu mali inahitajika katika mambo mengi. Naam, kwa hiyo Uislamu unahimiza watu kuwa na neema na kuepukana na nakama. Uislamu unahimiza mtu kuwa na mali na kuepukana na umaskini na ufukara. Lakini pia Uislamu unahimiza sifa ya kusoma, watu wawe na elimu, tena elimu zote, elimu za dunia na elimu za akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa iqra, soma, na hakuambiwa soma kitu fulani. Ina maana kila kilichokuwa mbele yako kinafaa kusoma, kisome upate kukijua. Lakini Uislamu umekemea ujinga. Uislamu haumpendi mtu akawa mjinga. Uislamu pia umehimiza kuwa na heshima na adabu, na Uislamu umekataza mtu kuwa mtomvu na adabu. Uislamu umekataza mtu kuvunjia watu heshima, bali Uislamu umehimiza kuwaheshimisha watu kwa vyeo vyao, kwa dini zao, kwa kabila zao. Uislamu umekataza. Mtume asema, innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi ni rehma, si kutukana watu, si kulaani watu. Kwa hiyo pia Uislamu umekataza kulaani, bali umehimiza kubariki. Lakini pia Uislamu umehimiza watu kuwa makini sana na si kubweteka katika kila jambo. Lakini pia Uislamu umehimiza kufanya kitu vizuri na umekataza kufanya kitu kwa kuripua. Inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeye Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye kwa ufanisi, aifanye kwa uzuri. Kwa hiyo ukiwa una jambo lifanye kwa ubora wa kiwango, usifanye chini ya viwango. Kama wewe ni mpishi, shughuli zako pika chakula kizuri sana, usipike chakula kibaya. Lakini kama wewe ni fundi magari, basi hakikisha ujuzi wako umebobea na tengeneza magari kwa ufanisi na uzuri, usiwe fundi mangungu. Lakini pia kama wewe ni driver, shughuli zako, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutaka uendeshe kwa kuzingatia alama zote barabarani, usiendeshe ukaharibu barabara ukawa sababu ya ajali, utakuwa upo katika makosa. Bali Uislamu unakutaka uendeshe vizuri, usiendeshe vibaya. Ukiendesha vizuri utapata thawabu, ukiendesha vibaya utapata makosa, kwa sababu ni wajibu sisi kumtii Mtume katika yale aliyotuamrisha na kujiepusha katika yale aloyakataza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anapenda mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye vizuri. Pia driving ni kazi, kwa hiyo ukiifanya vizuri, ukafuata sheria za barabarani, ukaacha kuovertake pahala ambapo hapafai kuovertake, Allah anapenda na ujira utaupata, kwa sababu umefuata instruction, umefuata taratibu, umefuata sunna aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiendesha hovyo hovyo, basi pia vile vile wewe utakuwa si kukosea serikali, unaukosea Uislamu, kwa hiyo utaingia katika makosa. Pia Uislamu umetuhimiza kukata kucha, Uislamu umetuhimiza kuoga, Uislamu umetuhimiza mambo kadha wa kadha. In short, Uislamu kila la kheri umelihimiza. Uislamu umehimiza kuinamisha macho tukiona vitu vinavyoelea si halali yetu. Uislamu umekataza si halali yako kumtizama kila mwanamke. Uislamu umekataza kumzungumzisha mke wa mtu, kumtizama mke wa mtu, kumtamani mke wa mtu au mwanamke ambaye si halali yako, hata kuongea ongea naye Uislamu umekataza. Hata ukiwa peke yako hawakuoni watu, Uislamu utakao uinamishe macho, bali Uislamu umekuamrisha kutizama vilivyokuwa vya halali yako, umekukataza kutizama vilivyokuwa haramu kwako.
Huu ni Uislamu wetu mzuri kabisa. Lakini pia Uislamu umehimiza kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsifu Mwenyezi Mungu, na umehimiza kumlaani shetani. Umlaani kwa wingi shetani sana, lakini umtaje kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Uislamu umehimiza kuingiza furaha ndani ya maisha ya watu na umekataza kuingiza karaha na huzuni katika maisha ya watu. Baada ya kuyasema hayo, naomba nikome hapa katika baadhi ya dondoo kadha kadha za Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie nasi kila la shari. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.